Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Jana katika darsa ya sira Mtume sallallahu alayhi wasallam tuliweza kuangazia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilingania makabila tofauti tofauti. Nakumbuka nikauliza swali, nikawapa homework. Sijui homework yangu mmefanya ama ndo vipi? Jana niliwauliza ni sahabi gani ambaye aliishi miaka 120, nusu miaka 60 aliishi katika jahilia na ukafiri, miaka 60 iliyobakia aliishi katika Uislamu. Kuna mtu alinitumia message usiku saa 5, Bashiri yuko wapi? Naam. Sahabi nani Sheikh? Naam. Hassan ibn Thabit, shairu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika darsa ijayo nitakuletea zawadi. Niko na maji ya Zamzam kidogo nitakuletea. Inshallah. Zamani nilikuwa nikiambia nitaleta mke kutoka Mombasa, lakini maji ya Zamzam bora zaidi. Sivyo? Alhamdulillah. Ahsan. Amtaka mke. Khair inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almau zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam ni ile ambayo utakayoitia nia. Sasa ukitaka mke pia tia nia hiyo maji ya Zamzam, utapata mke na ziada. Taif, inshallah nitakuletea darsa inayokuja au ni kabla hapo tukikutana nitakupatia. Kwa hivyo huyo sahabi ajulikana kwa jina Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu, sahabi aliyeishi umri miaka 120, miaka 60 katika ukafiri na miaka 60 katika Uislamu. Sasa bidii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwa makundi na pia kwa watu mmoja mmoja. Sasa tuliangazia katika darsa iliyopita ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusudia wageni ambao waliokuwa wakikusudia Baitullahi al-Haram, waliokuwa wakija kutekeleza ibada hija au umra. Na baadhi ya wale watu walikuwa wakija peke yao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hawa hakuwaacha wale ambao walikuwa wakija peke yao. Mfano wao ni At-Tufail. Huyu Tufail radhiyallahu anhu ni kutoka kabila ya Ad-Dausi. Na katika masahabi ambao ni mashhur wanaojulikana kutoka kabila ya Ad-Dausi ni Abdurrahman ibn Sakhr Ad-Dausi. Na huyu Abdurrahman ibn Sakhr Ad-Dausi jina lake la kunya au anavyojulikana ni Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr Ad-Dausi. Na huyu At-Tufail ibn Amr Ad-Dausi alikuwa ni sababu ya Abu Huraira kuwa Muislamu. Hadithi zote tunazozisoma kutoka Abu Huraira kwamba yatusimulia, thawabu zinamrudia pia Tufail, kwa sababu Tufail ndo sababu ya yeye kuwa Muislamu. Nafikiri tuelewana. Sasa huyu Tufail ibn Amr ad-Dausi alikusudia kwenda Makka, na alikuwa ndo kiongozi wa kabila ya Daus iliyokuwa katika nchi ya Al-Yaman. Alitoka Yaman kuelekea Makka, na alipofika huko huyu sahabi al-Jalil aliweza kuambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipotoka At-Taif, na tuliangazia Taif namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopigwa vita. Hali kama hiyo, Tufail naye ni leader, yeye ndo kiongozi wa hiyo kabila ya Ad-Daus. Sasa ilikuwa ni ada ya Quraish, akija kiongozi wa kabila fulani, walikuwa wa viongozi wote wa Makka wakienda wakimpokea kwa heshima. Hali kama hiyo, wakaanza kumkanya na kumuonya na kumtahadharisha, wakimwambia, wewe ni mgeni wetu, Sote tumetoka nje kukupokea, wewe ndo kiongozi wa kabila yako, na sisi tumekuja kama viongozi wa Makka, na pia tutakwambia kuna mtu hapa ametusumbua katika mji wa Makka, kaa chonjo, kaa mbali naye. Wakaanza kumwambia, ya Tufail, ewe Tufail, innaka qadimta biladina, wewe umekuja katika ardhi yetu na nchi yetu. Wa hadha ar-rajul alladhi baina adhhurina, na huyu ambaye aliyoko baina yetu, huyu mwanamme wamkusudia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad farraqa jama'atana, sisi tulikuwa watu moja, ametuletea dini mpya tukawa makundi. Baada sisi kuungana, sisi tukatawanyika. Washattata amrana, tukawa sasa mambo yetu haiko pamoja, mambo yetu imekuwa na mikondo tofauti tofauti. Wa innama qawluhu kasihr, na maneno yake akizungumza ni kama uchawi. Yufarriqu baina ar-rajuli wa baina abihi, anapozungumza na mtu atamfanya yule mtu awe tofauti na babake, aache dini ya babake. Baba na mtoto wako katika dini mbili tofauti. Wa baina ar-rajuli wa baina akhihi, utaona mandugu wawili dini tofauti, yeye ndo sababu, na wote kabla hapo walikuwa dini moja. Wa baina ar-rajuli wa baina zawjatihi, na atakuwa ni mwenye kuwa na amekuwa sababu ya mke na mume kuwa na dini mbili tofauti. Wote walikuwa dini moja, alipokuja yeye mwanamume akamfata na mwanamke akabakia katika dini yake. Kisha asema wa inna nakhsha alaika wa ala qaumik, na sisi twakuhofia, tuna hofu juu yako na kwa watu wako. Akiingia kwenu huyu ataingia na sumu. Fala tukallimhu, na mkikutana naye hapa Maka msizungumze naye. Wala tasma'anna minhu shay'a, na akiwazungumzisha nyinyi msimzungumzishe, na akiwazungumzisha msimsikize. Tufail alikuwa ni mtu mwenye akili katika viongozi wa kabila yake, alikuwa ni mtu shair, alikuwa ni mtu ajua kutunga mashairi, na kutunga mashairi ataka mtu alikuwa na akili. Kando na hayo, hali kama hiyo ikawa sababu ya yeye kwenda kufanya tawaf mbele ya Al-Kaaba, akachukua pamba sufu akaitia ndani ya masikio yake ili asimsikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namna wale viongozi wa Makka walivyomtia hofu. Asema hata hashautu fi udhuni hina ghadawtu ila almasjid, mpaka nilipoamua kwenda msikitini nilijaza pamba katika masikio yangu na sufu ili nisisikie maneno ya huyu anayekusudia kwamba ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema nilipofika msikiti nikakutana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimama mbele ya Kaaba yoswali peke yake. Asema nikakaa karibu naye, alafu japokuwa nimetia pamba nikasikia maneno yake, nikaona ni maneno mazuri ya ajabu. Kisha huyu Tufail, katika hali kama hiyo, Tufail akaanza kujiuliza maswali, akasema wathukla ummi, itakuwaje? Akaanza kama kujilaumu, mimi ni mtu nina akili zangu na ni mtu ni mtungaji wa mashairi, na mimi najua kilichokuwa kizuri na kilichokuwa kibaya na nina uwezo wa kutofautanisha. Kwa nini nisimsikie huyu? Kwani mimi ni mtoto mdogo? Kwani atanipoteza? Asema nikakaa na nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka mbele ya Al-Kaaba akienda nyuma yake. Fattaba'tuhu, nikamfuata. Katika hali ya kumfuata, asema nikaenda mpaka nyumbani kwake namfuata nyuma. Alipoingia nikaingia pia naye kwake. Kisha sema qultu ya Muhammad, e Muhammad, Kwa hakika watu wako wamenieleza kadha na kadha juu yako, kwamba we ni mtu mwovu, umekuwa sababu ya watu kutofautiana, we si mtu wa kuleta khairi, we ni mtu wa kuvunja safu ya watu. Baba na mtoto hawaelewani, baba na mke, mtu na mke wake hawaelewani, mtu na mtoto wake hawaelewani, mtu na ndugu yake hawaelewani, mtu na babake hawaelewani, na chanzo na sababu yote ni wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kumweleza yeye ni nani. Akamwambia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na nimekuja na dini ya Allah, na dini niliyokuja nayo ni kwamba mumwabudu Allah peke yake, kwa sababu yeye ndo ameumba kila kitu na yeye ndo anayestahili kuabudiwa. Akamsomea Qur'ani, na baada ya kumsomea Qur'ani yule akashangaa Tufail ibn Amr ad-Dausi akasema, wallahi sijawahi kusikia maneno mazuri matamu kama maneno haya ya Qur'an. Akamwambia, mimi niko tayari na nitakubali dini yako na nitakubali Uislamu. Hapo hapo Tufail yule ambaye alikuwa akitia pamba akatamka shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hidayah, yule ambaye ameandikiwa uongofu atapata, hata akiweka pamba ndani ya masikio atapata. Na yule ambaye hakuandikiwa hidayah, hata kama atasikia na yuko pamoja na mtume na hakuandikiwa, atakufa katika upotofu. Asema fa aslamtu wa shahidtu shahadata alhaq, nikasilimu na nikakubali na nikaweka shahada iliyokuwa ya haki. Nikamwambia, ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni mru'un muta'un fi qaumi, mimi ni mtu ambaye napendwa na nasikizwa na watu wangu. Wa ana raji'un ilayhim, na mimi narudi kwao. Wadaihim ila alislam, na hao watu wangu mimi kuwa kiongozi wao na kwamba wananisikiza, nitatumia hiyo fursa, nitatumia hiyo opportunity niwalinganie waingie katika Uislamu. Fad'u Allah, na kuomba uniombee, an yaj'ala li aya, Mwenyezi Mungu anijalie nipate miujiza katika njia yangu, niombee niwe sababu ya watu wangu kuingia katika dini. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Allahumma ij'al lahu aya, ya Rabbi mjalie apate akuwe na aya. Mtume sallallahu alayhi wasallam hali kama hiyo akawa ni mwenye kumwombea, na Tufail akarudi kutoka Makka akienda mpaka Yaman. Katika miujiza ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia, kulikuwa na mwangaza katikati ya macho yake. Yaani mtu akiwa mbali yuaona kama mshumaa, kuna mwangaza fulani. Akasema, ya Rab, nakuomba hii mwangaza ibadilishe, iweke kwingine juu ya kichwa mahali. Ikiwekwa hapa watu wangu watasema kwamba nimelaaniwa, ndio maana macho yangu imekuwa hivyo, na sababu ya mimi kulaaniwa ni kwamba nimeacha dini yangu. Mwangaza ikasongea mpaka juu ya kichwa chake. Sasa watu wakitembea mahali wanamwona Tufail yuaja na wanaona mwangaza kwa uso wake na katika kipaji chake cha uso na kichwa chake. Sasa alipofika pale mpaka akafika nyumbani kwake, babake akafurahi kumwona mtoto wake, babake Tufail, na alikuwa ni mtu mzima aliyezeeka. Asema babangu alipokuja nikamwambia, ilaika anni ya abati, amwambia babangu kaa mbali na mimi, falastu minka walasta minni, mimi si katika watu wako na wewe si katika watu wangu. Yule mzee akashtuka akamwambia, lima ya bunayya, kwa nini mtoto wangu, niambie kuna nini? Qultu, asema nikamwambia, aslamtu watabatu dina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sasa mimi nimekuwa Mwislamu na nimefuata dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babake akamwambia, ay ya bunayya, e mwana wangu, fadini dinuk, dini yangu ni dini yako. Basi alipomwambia hivyo, akamwambia mimi niko tayari nifuate dini yako, lakini usiseme hatuko pamoja. Basi akamwambia fadhhab faghtasil, nenda ukaoge, watahir thiyabaka, na usafishe nguo zako, uvae nguo iliyokuwa safi. Thumma taala hatta uallimuka ma ullimta, kisha unijie ili hali mwili wako uko safi na nguo zako ziko safi, nikufundishe yale ambaye alinifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani subhanallah, ameenda Makka, amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemuongoza, amerudi kwa watu wake, saa hiyo hiyo akawatakia watu khair. Mimi naye kama Mwislamu tuliozaliwa katika Uislamu wengi wetu, jiulize, imam anapotoa khutba au khatiba anapotoa khutba siku ya Ijumaa, khairi unayosikia, je, wafikisha ama wewe mwenyewe pia wasahau? Himma lazima iwe kwetu kutakia watu waongoke, wapate khairi. Wanawake wako nyumbani hawaji msikitini wengi wao. Sasa wewe unaposikia khairi, nenda kwa mke wako, kuliko kuzungumza mtoto amefanya hivi, huyu amefanya hivi, jirani amefanya hivi, mamako amenifanyia hivi, dadako amenifanyia hivi. Kwa nini msizungumzie maneno ya qala Allah qala rasuluhu, na mtakuja kuona baraka ndani ya nyumba yenu. Sasa huyu Tufail hakuwa mchoyo na ile khairi ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia. Na mtu ambaye yuwapenda watu wake si yule ambaye anapigania watu wake wapate mali zaidi, si yule ambaye anayepigania familia yake na jamaa zake wapate viti vya uongozi. Hakikatan yule ambaye anayependa watu wake ni yule ambaye yataka watu wake waingie peponi. Huyu ndio yuwapenda watu wake. Ikiwa wewe wataka watu wako waingie peponi, hautasimama na wao wakifanya dhulma. Utaambia la, hii hakuna, mimi nawapenda, sitaki kesho mpate adhabu. Ikiwa wapenda watu wako, utawalingania katika khairi. Wakifanya maasi utawakanya, na wakifanya khairi utawahimiza. Na huyu ndo Tufail radhiallahu anhu, aliwapenda watu wake na hakutaka kuingia peponi peke yake. Jamani, janna ni raha, lakini huwa na raha zaidi ikiwa watu wako wako ndani. Kweli ama uongo? Mwenyezi Mungu atukusanye sote na familia zetu peponi. Ahbabi fillah, akasilimu babake, akamfundisha Uislamu. Asema Tufail, baada ya babangu kutoka, thumma atatni sahibati, akanijia mke wangu. Sahibati yani mke, kama katika Quran, yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani. Sahiba ni mke, sahaba ni rafiki, au sahib ni rafiki. Tayib, alipomjia mke wake, mume wake ametoka safari, amejiandaa, amejipamba. Na mwanamume akipokewa akitoka safari, mwanamke hujitengeneza. Kama siku hizi wanawake huenda saluni, najua mume wake ametoka safari, hajamwona mwezi mmoja, anaenda saluni, akija nyumbani amejiandaa. Sasa imagine anafika Tufail na mke wake yuko pale. Faqultu ilaika anni, kaa mbali na mimi. Falastu minki walasti minni, mimi na wewe hatuko sawa, wewe si katika watu wangu na mimi si katika watu wako. Yule mwanamke akashtuka, akamwambia kwa nini? Akamwambia farraqa baini wa bainaka alislam, Uislamu umetufarikisha baina hii na wewe. Watabatu dina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mimi nimefuata dini ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule mwanamke akamwambia fadini dinuk, dini uko nayo ndo dini niko nayo mimi. Qala fadhhabi waghtasili, nenda ukaoge.
Akaenda akaoga yule mwanamke, akaja na nguo safi, asema nikamwozesha, nikamsilimisha, fa'aradtu alaiha alislam faaslamat, akasilimu. Sasa ilikuwa in stages, mke wake, mtoto wake, ndugu zake. Lakini Tufail ikawa sasa ashangaa kwa nini watu wake hawaingii katika Uislamu. Akijaribu akijaribu ameshindwa, wengine akijaribu ameshindwa. Ikawa ni nzito kwa Tufail. Tufail akaona watu wake hawaingii, ni vichwa vigumu, wengine wanakubali, wengine hawakubali. Mbio Tufail akaenda Maka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, da'autu Dausan ila alislam, kabila yangu ya Ad-Daus niliwalingania katika Uislamu, faabtau alayya, wamekuwa ni wazito ajabu. Asema nilipofika Maka nikamwambia Rasulullah, inna Dausa qad asat wa abat, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hawa Daus wamekuasi na wamemaasi Mwenyezi Mungu, wa abat, na wamekataa Uislamu. Fad'u Allah alaiha, madamu hawataki na wanamuasi Mwenyezi Mungu na wanakuasi wewe mtume wake na wamekataa njia ya uongofu, basi muombe Mwenyezi Mungu awaangamize watoke duniani kama ni vichwa ngumu namna hii. Warafaa yadayhi, Mtume sallam alipoambiwa hivyo kaambia sawa, akanyanyua mkono, rafaa yadayhi. Aliponyanyua mkono, faqala nnas, watu waliokuwa pale wasema, baba, halaku, washaangamia hawa. Kwa sababu mtume alipoambiwa hivyo akafanya mkono hivi, kila mmoja akasema Daus mwisho wao, sasa hii kabila imeisha, halaku, wameangamia. Kisha Mtume sallam akasema, Allahumma hdi Dausan, ya Rab ihdi Dausan, waongoze Daus, kama vile sisi tunavyosema katika swala, ihdina sirata almustaqim. Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim, ewe Mola na kuomba uongoze Daus, wa'ti bihim, na wajalie waje kwangu. Akarudia, Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim, ewe Mola waongoze hii Daus na waje waletwe kwangu. Kisha Mtume sallam aliposhukisha mkono chini akamwambia Tufail, irji ila qaumik, rudi kwa watu wako, fad'uhum, nenda ukawalinganie. Kisha akampatia siri, warfuq bihim, na uwe mpole na wao. Kaambia ukienda walinganie katika da'wa na uwe mpole na wao. Siri ya kutaka watu waongoke ni kuwaonesha kwamba wawapenda na watakia kheri, na kutumia uslubu wa upole na uzuri. Ukali haikufikishi mbali, bali ukali itafanya watu wafanyaje? Wakukimbie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ungekuwa ni mkali katika maneno yako, roho ngumu, una ukali katika kila aina, hao Waislamu ambao wamekuwa Waislamu hawangekuwa Waislamu, bali wangekukimbia wote, wangekukimbia. Upole ndo siri ya mtu kufaulu katika mambo yake ya kutaka mtu kubadilika. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii upole arifq, ma wudhi'a arifqu fi shay'in illa zana wama nuzi'a min shay'in illa shana. Upole haiwekwi katika jambo ila likafanya liwe lizuri na kupendeza, na upole haitolewi katika jambo ikafanya ni mambo ya ukali, illa shana, ila likawa ni bovu.
Wewe ukitaka watu wabadilike, mke wako ana shida swala, usiwe mkali. Asli ni kwamba ufanye jambo kwa upole. Upole waweza kufungua mambo kwa utaratibu, maneno mazuri, kwa uso mzuri, kwa kuwapokea wazuri na kuwaonesha kwamba nakupenda na nakutakia khairi. Ndio ufunguo wa kila kitu. Lakini bilaks, ukiwa mkali watu wanakukimbia, watoto wako wenyewe watakukimbia, wafanyikazi watakukimbia, majirani, yani hakuna, yani itakuwa ni watu wakikuona asema ah, yule ashakuja, na huwezi kumbadilisha mtu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irji ila qaumik, rudi kwa watu wako, fad'uhum, na uwalinganie katika Uislamu, warfuq bihim, na uwe mpole na wao. Tufail akasema faraja'tu ilaihim, nikakaa na nikarudi kwao, na nikakaa kule, nikaanza kuwaendelea kuwafanyia da'wa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasikia nikiwa Yaman, nasikia Mtume amefanya hijra, ametoka Makka ameenda wapi? Madina. Na bado nawafanyia da'wa watu wangu. Asema baadaye tutapata habari Mtume ameingia vita vya Badr na ameshinda, na bado mimi bado nalingania watu wangu. Kisha vita vya Uhud, kisha vita vya Khandaq, tusikia jeshi 10,000 wamevamia Madina, wamezunguka Madina, jeshi ya watu 10,000, na 10,000 ilikuwa haijasikika wakati huo. Yote yatokezea na yajiri, na sisi bado, mimi bado niko na watu wangu. Tukajikusanya, asema watu wangu walipoingia katika Uislamu, tukafunga safari tukaenda Madina. Tukaenda Madina na watu wangu ambao walioingia katika Uislamu. Na katika watu walioingia Uislamu ni familia 70 au 80. Na familia moja wakati huo si kama sisi watu wa 7, watu wa 6. Familia moja mtu labda ana watoto 50 au 70. Kwa hivyo ni familia kubwa. Sasa sema tulifika kule bi 70 au 80 baitan, nyumba takriban 70 au 80, 70 au 80 houses, families. Tukaenda, watu wengine wale ambao hawakusilimu tukawacha Yaman. Tukafunga safari. Tumekuwa wengi na mimi sijamuona Mtume, na nimesikia ameenda Madina, na nimesikia vita vya Badr, vya Uhud, vya Khandaq, hebu twendeni. Ikawa ni mwaka wa 7 au wa 6, au wengine wanasema ni wa 8, miaka mitatu kabla Mtume kufa. Tufail akaenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika Madina aambiwa pole, umechelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka ameenda na jeshi Khaybar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Khaybar, akafika kule akasema hatubaki Madina tungoje Mtume, kitu chochote aweza kutokezea kule. Wakafunga safari wakaelekea Khaybar tena mpaka wakakutana na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake ilikubalika. Aliomba dua mbili alipoambiwa hawa Daus hawataki kuongoka, omba Allah waangamize. Lakini alisemaje? Alisema Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim, ya Rab, hii Daus, kabila ya Daus waongoze, wa'ti bihim, na walete kwangu. Na naam, walimfuata Mtume mpaka Madina. Waliposikia hayuko Madina, wakafunga safari wakaenda mpaka Khaybar. Ni baraka za dua za nani? Za Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hali kama hiyo, Tufail huyu ambaye alikuwa sababu ya kabila yake kuingia katika Uislamu, bali akawa sababu ya Abu Huraira kuingia katika Uislamu. Abu Huraira akutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam 3 years kabla hajakufa, na hakuna mtu aliyetoa hadithi nyingi kama nani? Abu Huraira. Wale watu ambao wanaojulikana kama mustashriqin, mustashriqin kwa lugha ya Kiingereza tunaita Orientalist, Ni wale ambao wanaosoma dini ya Kiislamu ili wawe ni wenye kuipiga vita Uislamu. Sasa katika mambo ambayo wamekuja nayo asema hii dini yenu si ya sawa. Tukauliza kivipi? Walipoulizwa wakasema Abu Huraira amepokea hadithi nyingi na yeye mwenyewe ameishi na Mtume 3 years. Hadithi hizo zote alitoa vipi? Lakini jawabu hili Abu Huraira alijibu yeye mwenyewe. Alipokuwa Madina alisema qala Rasulullah, qala Rasulullah, qala Rasulullah, mpaka watu wasema wewe Abu Huraira, kwani hadithi zote wajua wewe? Lakini siri ni kwamba Abu Huraira aliweza kuishi miaka mingi baada ya Mtume kufa sallallahu alaihi wasallam, si kama Abu Bakar. Abu Bakar baada ya mwaka mmoja alikufa. Ndio maana utaona hadithi za Abu Bakar ni kidogo, kadhalika Umar, Uthman, lakini aliishi miaka mingi Abu Huraira. La pili, Abu Huraira alikuwa yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hafanyi biashara, alikuwa hawi ni mwenye afwan, alikuwa pia hakuwa ni mkulima, kwa sababu Ansar walikuwa wakilima na Muhajirin walikuwa wakifanya biashara, lakini yeye alikuwa akikaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, akikaa na njaa mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam achungulia msikitini, amwona Abu Huraira ameanguka na amezimia. Sasa watu wakafikiri huyu amezimia kwa sababu akaanza na mashaitani, lakini kumbe amezimia kwa sababu ya njaa. Mtume sasa akamwambia Abu Huraira njoo. Akaja Abu Huraira. Abu Huraira asema mimi nilikuwa na Mtume kwa njaa nikikaa naye, Muhajirin wakifanya biashara, Ansar wakilima, mimi nilikuwa na Mtume nikimfuata kila mahali. Na kabla hapo nikiuliza masahaba, kabla sijakuja ilitokezea vipi hivi vita, ilitokezea vipi Makka? That's how he came to know. Sasa katika hii kisa mashuhuri ya Abu Huraira ambaye alisilimu kwa mikono ya Tufail radhiyallahu anhu, siku moja akawa njaa imezidi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Huraira yuenda huku na kule, huku na kule, tumbo asema mpaka nasikia sauti ngurumo katika tumbo yangu, nasikia sauti ikitoka. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniita, akamwambia Abu Huraira, niko na maziwa. Sasa Abu Huraira akaona ni kikombe kimoja. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kaite watu wote msikitini na kikombe ni moja. Abu Huraira radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kuwaita. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wewe ndio wa mwisho. Akanya salawatu rabbi wa salamu alayhi, kisha akapewa kwanza. Abu Huraira asema sina changu hapa. Akapewa kwanza, wa pili, wa tatu, wote wakakunywa. Sasa Abu Huraira akajua sasa hii ni miujiza, kwa sababu mitume wa Mwenyezi Mungu anapewa miujiza. Nabillahi Isa alipewa muujiza, mtu akiwa mgonjwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini Isa anaitwa Masih min almasih? Nabillahi Isa aitwa Masih min almasih. Anakuja mtu kipofu anafuta na mkono wake, yule kipofu yuweza kuona biidhnillah. Anakuja mtu na maradhi ya mbalange anafuta, Qur'ani inatueleza anafuta. Sasa kila mtume alipewa miujiza. Sasa ikawa ni miujiza. Watu wote walipomaliza, Abu Huraira akamwambia sasa kunywa, ni fursa. Abu Huraira asema nikanywa, nikanywa, nikaeka. Akamwambia vipi? Akamwambia ongeza. Akaongeza, akanywa, akanywa tena mara tatu, akanywa, akanywa. Alipoweka mtu sasa akamwambia kunywa. Akamwambia Rasul, hata ile nafasi ya pumzi pia nimejaza. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na njaa, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Sasa yeye alikuwa hajishughulishi na kulima, alikuwa hajishughulishi na kulima kama vile Ansar, wala alikuwa hajishughulishi na biashara kama almuhajirin. Kwa hivyo katika watu ambao waliosilimu kwa mikono yake ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sasa huyu Tufail, tukimaliza kisa chake niwaeleze, baada kurudi Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurudi tena Yemen. Asema mimi muda wote nimekaa na watu wangu, lakini sasa nataka nikae na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ni'mal jar, jirani yako kwa nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe jirani yake peponi. Ahbabi fillah, akaishi Madina Akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, Abubakar akawa kiongozi, na baadhi ya Waarabu ambao waliingia katika Uislamu mwisho mwisho waliacha Uislamu wakisema, sisi hatutoi zaka wala hatufanyi hivi au vile, tulikuwa tukifanya kwa ajili ya Muhammad na Muhammad hayuko. Sasa hawa wakapigwa vita. Sasa ikatokezea vita moja kubwa inajulikana kama Al-Yamama, Maarakati Al-Yamama. Katika hivi vita Tufail alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa enda kupigana. Hasa akaota ndoto, na ndoto yenyewe ilikuwa ni ya ajabu mno. Asema kabla hawajaingia vita aliwaeleza watu marafiki zake, inni qad raaitu ru'ya fa'biruha li, mimi nimeona ndoto, nimeoteshwa, nataka nimweleze mtu ama niwasimulie kama mtu yajua maana yake anieleze. Qala raaitu ra'si huliq, nimeota kichwa changu nimenyolewa nyele upara, sina hata nyele. Wa annahu kharaja min fami ta'ir, na katika mdomo wangu nikifungua ikatoka ndege akapeperuka. Wa annahu laqiyatni imra'at, nikakutana na mwanamke, faadkhalatni fi farjiha, yule mwanamke akanichukua akaniingiza katikati ya miguu yake, tupu yake ndani akaniingiza. Sasa mtoto hutoka, si ndio? Yeye aliingizwa ndani. Wa ura ibni yatlubuni talaban hathitha, na namuona mtoto wangu aliponaona nimeingizwa na yeye pia akaanza kunifuata. Kisha nikaona kwamba amezuiwa, akashindwa kuingia pale nilipoingia. Wale wakaona mambo gani haya sasa? Ndoto ajabu, umeolewa upara, hauna nyele, umenyolewa upara. La pili, ndege yatoka kutoka mdomo wako. La tatu, umeingizwa katikati ya miguu ya mwanamke, unarudishwa ndani ya tupu. Ina maana gani? Wakashindwa. Na ndoto ni aina tatu. Kuna ndoto saa zingine unapata kutoka Mwenyezi Mungu, na hii ni mfano wake. Na kuna ndoto kutoka sheitani, na kuna ndoto kutoka jambo ambalo nafsi yako inakuhadithia. Na hizi ndoto hufasiriwa kwa maana vile ilivyokuja au kwa maana ya ndani. Hii sasa ilikuwa ina maana ya ndani iliyofichika. Akataka mtu amweleze, hakuna mtu aliyeweza kueleza. Akaambia mimi ni, lakini akaambia kama hamujui, ama ana wallahi faqad awwaltuha, mimi nimejua maana yake ya ndani. Qalu madha, hebu tueleze wewe umefahamu nini katika ndoto yako? Qala ama halqu ra'si faqat'uhu, ama kichwa changu kunyolewa upara nimeifasiri kwamba kichwa changu kitakatwa katika hii vita. Wa amma ta'iru alladhi kharaja min fami faruhi, ama yule ndege ametoka kutoka mdomo wangu ni roho yangu inatoka, bimaana nitakufa. Wa amma almar'atu allati adkhalatni farjaha falardu tuhfaru li faaghibu fiha, ama kule mimi kuingizwa katikati ya tupu ya mwanamke ndani, mtoto hutoka lakini mimi narudishwa, nimeifasiri kwamba nitachimbiwa nirudishwe katika ardhi na nitakufa. Kwa hivyo kichwa changu kitakatwa na roho yangu itatoka na nitarudishwa katika ardhi, muchimbe na munizike. Kwa sababu tumetoka wapi? Kutoka mchanga, sio? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Basi akaelezwa na yule mtoto wako je, ambaye yuko nyuma yako akashindwa, asema huu mtoto wangu akiona kwamba mimi nimeuawa ataka kuwa shahid, na nimekuwa shahid, na yeye pia atataka kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini hata nifikia katika hii vita atakuja kunipata baadaye. Ndio maana alizuiwa. Na naam, ikawa hivyo hivyo. Katika hii vita ya Yamama aliuawa yeye mwenyewe, na baadaye katika vita vya Yarmouk, baada Abubakar kufa akafanya Umar khalifa, vita vya Yarmouk, Mtoto wake akauawa. Al-Hafidh Ibn Kathir asema waqad waqa'a al-amra kama awwalaha, na ilitokezea vile vile alivyofasiri ndoto yake. Asema kichwa chake kilikatwa, akafa, akazikwa, na mtoto wake akajaribu kumwai na alishindwa kumfikia katika hiyo vita, lakini katika vita vya mbele akauawa mwanawe kama shahid fi sabilillah. Ahbabi fillah, visa ni vingi ya watu ambao waliokubali Uislamu. Wakati hauruhusu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na hamu ya watu waongoke, na ni mitume wote kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Nuh, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Asema Nabillahi Nuh, watu wangu ya Rabbi, mimi nimewalingania usiku mchana, wakiwa peke yao, wakiwa pamoja, kwa siri na mwendea mtu kivyake, kwa dhahiri wakiwa pamoja, lakini hawataki kuongoka. Sasa na hii ndio ilikuwa hali ya mtume Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam aliwalingania watu kwa wingi na akilingania watu moja mmoja. Na hivi ndio ilivyo hali ya mtu aliyemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasiha unampatia yule ambaye watarajia kwamba Mwenyezi Mungu atamuongoza, na asipomuongoza wewe umetekeleza wajibu wako. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, wama alaika illa albalagh, wewe juu yako ni kufikisha. Lasta alaihim bimusaitir, si lazima, huna nguvu juu yao mpaka wafuate. Mwenyezi Mungu amempatia mwanadamu khiari, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anaitaka amini, anaitaka afukuru. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, sisi tumeongoza. Mtu amepata kuongozwa, kuna njia ya wenye kukufuru na kuna njia ya wenye kushukuru. Lakini kabla mtu kufanya uamuzi, ni wajibu wetu mimi na wewe tuwafikishie watu ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Usifurahi au usikae nyumbani na uridhie wewe ni Mwislamu, lakini yule mwanamke anayekufanyia kazi au mwanamume nyumbani ama dereva si Mwislamu. Kwa nini unakuwa mchoyo na Uislamu? Why? Huyu akisilimu dereva wako na kwa mikono yako, ama huyu mfanyikazi nyumbani akisilimu, akizaa mtoto na watoto wake wakaendelea kwa miaka 100, miaka 200, 2000, wakaishi mpaka kiyama, hawale kizazi chake na wale watu ambao watawafundisha khairi hawataswali, hawatafunga, hawatatoa sadaka, hawatasoma Qur'ani, ila wewe pia unaandikiwa. Wewe hauna hasara. Ukimlingania mtu akikubali ni thawabu juu ya thawabu, akikataa mbele ya Mwenyezi Mungu hujakuwa mchoyo. Sisi dini yetu ya Kiislamu si kama dini ya Wabaniani ama wa Mayahudi. Ushakuwa na mbaniani analingania mtu akuwe Muhindi baniani au hawana? Ushakuwa na Myahudi ataka watu akuwe Myahudi? Hawana. Lakini sisi Waislamu tumekuja na dini ya haki. Hakuna mtume ambaye atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu la kufikishia mtu Uislamu limerudi kwetu. Ndio maana tumekuwa umma bora. Hatujakuwa umma bora because tumeamua tu, la, kuna sababu ya sisi Mwenyezi Mungu kusema kwamba ummatu Muhammad is the best of nation, ndio umma bora. Sababu yenyewe ni kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Katika umma bora waliotoka walioumbwa ni ummatu Muhammad. Kwa nini? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ummekuwa umma bora, na sababu ya nyinyi kuwa umma bora, mwalingania watu mazuri na mwakataza watu maovu. Sasa ikiwa wewe uko katika ummatu Muhammad, wewe kuwa umma bora inarudi katika wewe kutakia watu khairi Na kuwakataza watu wasifanye shari, kutakia watu waingie janna. Na wewe ukiwa na hamu ya watu kuingia janna, Mwenyezi Mungu naye pia atakuingiza janna. Na nitamalizia katika njia kubwa ya wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa Mwislamu, kwa sababu hakuna neema kubwa kama Uislamu, sio? Jamani, nawauliza, kuna neema kubwa zaidi ya Uislamu? Wallahi hakuna. Kati yetu kuna mtu alimwandikia application Allah tulipoumbwa atufanye sisi Waislamu? Hakuna. Mwenyezi Mungu ametupatia Uislamu bila sisi kuuliza. Ametupatia uongofu na nur na hidayah bila kuuliza. Na hii neema yatakaomshukuru Allah kwake. Mwenyezi Mungu akikupa mali, Mwenyezi Mungu akikupa mali, katika njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo neema ni kufanyaje? Neema kushukuru kwa mali ni kutoa sadaka. Kadhalika neema ya Uislamu, katika njia ya kushukuru neema ya Uislamu, one of the ways, miongoni mwao ni kuwalingania wale ambao hawajui Uislamu wajue Uislamu ni nini. Hii ni katika moja ya njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema ya Uislamu. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tufe katika Uislamu. Allahumma ahina muslimin wa tawaffana muslimin walhiqna bis salihin. Allahumma ij'al akhir kalamana fi dunya la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa akhiru da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.